A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, usiache kusubscribe hapo juu na kumwambia mwenzio afanye hivyo, kwa sababu tunaenda katika vitu vizuri mbeleni hivyo vinavyokuja. Na darasa ambalo tumeamua kulianzisha ni darasa la kujifunza. Ifike mahala Waislamu wote sasa tuwe madai wa kuwalingania wasiokuwa Waislamu. Na kuwa dai ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, balighu anni walau aya, fikisheni maneno yangu japo aya moja. Sasa Muislamu hutakiwi kukaa kizembe kizembe, maana yake hata mistari miwili mitatu ya kulingania unatakiwa uwe nayo. Na mimi nashukuru na marafiki zangu wengi sana, wengine wapo nje ya nchi, wengine Tanzania. Ukiona simu zao tu basi unajua huyu bwana anataka andiko, kashabishana huko, hali ishakuwa mbaya, sasa anataka andiko ili aweze kujinasua. Na mimi nimekuwa nafanya hivyo sana, napokea simu zao na wajibu kwamba fanya hivi, fanya hivi, lengo dawa ifike mbele, iendelee zaidi na sote tuweze kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika chaneli yetu tumeamua kuanzisha mada ambazo mada hizi zitakuwa tofauti tofauti na zitakuwa mbali mbali, kwa maana mada zitakuwa nyingi, na hizi mada zitakuwa zinazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi na mujibu wa vitabu vilivyotangulia, kwa maana Torati, Zaburi, Injili na vitabu vingine suhufi ambazo wamepewa manabii waliopita. Tutakuwa tunazungumza kuuchambua Uislamu katika vitabu vya kale, yaani Uislamu wa wenzetu ulioko katika vitabu vya kale, kwa sababu sisi imani yetu ya Kiislamu katika Qur'ani Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndiyo yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na kitabu cha Musa. Kwa hiyo yaliyomo katika Torati, Zaburi na Injili na Qur'ani ndiyo yale aliyosema Bwana Mtume Muhammad kupitia katika maneno ambayo Mungu amemsemesha Bwana Mtume Muhammad yafike kwetu sisi. Kwa hiyo kwa maana sheria zipo, kwa maana Uislamu upo, kwa maana imani zipo, na sisi Waislamu hasa tunajengwa na nguzo tano za Kiislamu. Uislamu unajengwa na nguzo tano. Buniyal Islamu ala khams. Mtume anasema Uislamu unajengwa na nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahada, kutoa shahada, kushuhudia, kukubali, kuitikadi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na shahada hii inakuja kutokana na nabii aliyopo kipindi kile. Kama zama za Musa, basi itakuwa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah. Kama zama za Musa itakuwa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Musa rasulullah. Kama zama za Daudi itakuwa ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Dauda rasulullah. Na hiki kitakuwa ni Kiarabu, lakini wengine watasema kama kipindi hiko lugha zao zilikuwa zinatumika, basi watazungumza kwa namna ya lugha zao zilivyo. Lakini cha pili ni swala. Ndani ya Uislamu nguzo ya pili ni swala, kuna zaka, kuna swaumu Ramadhan na kwenda kuna kuhiji. Nguzo tano hizo ambazo zimeubeba Uislamu. Na sisi tunanadi na kusema wenzetu waliopita walikuwa Waislamu. Tutazichambua moja baada ya moja kupitia katika kitabu cha Biblia. Tutachambua moja baada ya moja kupitia katika vitabu vilivyotangulia. Wewe cha kufanya ni kusubscribe tu hapo, yani kila somo linapotoka ili uweze kulipata.
Na mshawishi mwenzie, huenda mlikuwa mnatamani muweze kupata masomo ya namna hii, sasa yanakuja kwenu ili na nyinyi muwe walinganiaji. Na tunatoa maswali kwa wasiokuwa Muislamu, kwa aliyekuwa Muislamu, kwa namba yetu hapo chini inayopita, basi utatuuliza maswali unayoyahitaji kufahamu. Ikiwa wewe ni Mkristo unaona kuna mahala hujapaelewa, basi tuulize kupitia namba zetu hapo, na sisi tutakaa studio, tutaelimisha umma na tutakupa majawabu yaliyo kamili. Ikiwa wewe ni Muislamu unahisi kuna mahala hujaelewa, basi namba zetu zinapita hapo chini, basi wewe jaribu kuuliza maswali yako yoyote. Lakini chengine, kabla sijaingia katika mada ambayo nakusudia kuwapelekea Waislamu, tunaomba sapota yenu kubwa sana katika chaneli yetu hii. Moja ni kusubscribe, lakini ya pili ni kututafutia vifaa ambavyo tunaweza kuendelesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio ukame mkubwa sana ambao tunaomba marafiki zetu wa hisani, tunaomba Waislamu wenzetu ambao mlioko maeneo mbalimbali. Mimi najua nina marafiki wengi sana. Kuna wengine tunakutana kwenye daladala, mtu anakuuliza swali umuhimu wa kuachi, mwingine unakutana naye stendi hapo hapo anakupiga swali, mahamakana tunapokuwa. Basi kwa sapota yenu hiyo, ili tuendelee kuimarisha dini na tuendelee kutangaza dini katika hali iliyokuwa nayo, tuna mapungufu sana ya kamera, tuna mapungufu sana ya laptop, tuna mapungufu sana ya vitu vya kufanyia kazi ya Allah. Usitupe pesa. Kama unaweza kuona kwamba pesa tutanunua ubwabwa tutakula, au pesa tutatoa nyama tutakula, basi wewe tutumie kamera nzuri kabisa, na wewe utakuwa unapata faida wakati kazi ya Mungu inapofanywa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote ambacho cha kheri mkitanguliza, basi malipo mtayakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute kwa namba zetu zinazopita hapo chini, wallahi utatupata na mambo yatasogea na utazidi kupata utamu mkubwa kupitia katika chaneli yetu. Leo tauhidi tunaizungumzia shahada, nguzo ya kwanza katika Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Waislamu sisi, nguzo ya kwanza ili ukamilike kuingia katika Uislamu, hata mtu akisilimu akitoka katika dini fulani kuja katika Uislamu, basi cha kwanza tunamtamkisha shahada kwamba akiri kwa kutamka katika mdomo wake na kukubali katika moyo wake kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa sasa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hiyo ndiyo inakuwa shahada ambayo umeingia katika Uislamu. Lakini wenzetu nao waliopita walifanyaje katika hilo? Je, kwa mujibu wa Qur'ani Mungu anatuelezaje kuhusiana na kwamba yeye ni mmoja, kuhusiana kwamba ili tukubali Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja? Maneno haya Mungu anayasema katika sura ya 112 aya ya kwanza mpaka aya ya 4, sura ambayo mmependa sana kusema kwamba inaitwa Qul huwallahu, wenyewe mnaita Qul huwallahu. Maneno hayo Mungu anasema katika Qur'an, Qul, sema ya Muhammad, huwallahu ahadun, kwamba Mungu ni mmoja. Qul, sema ya Muhammad, huwallahu ahadun, kwamba Mungu ni mmoja. Aya hii inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja. Allahu swamadu, Mungu ndo mwenye kukusudiwa kwa viumbe vyake. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Mungu hafanani na yoyote. Mungu hafanani na yoyote na yeye ni mmoja. Lakini katika Qur'ani 21 aya ya 22, baada audhu billahi minashaitani rajim, Mungu anazidi kutufunua ili tuweze kwenda katika vitabu vilivyotangulia. Allah anasema lau kana fihima alihatun, lau kama katika mbingu na ardhi kungekuwa na Mungu mwingine illa Allah, isipokuwa Mungu mmoja tu. Yani wangekuwepo waungu wengine badala ya Mungu mmoja, yani Mungu akawa wengi akawa sio mmoja. Mungu anasema la fasadata, mbingu na ardhi zingeharibika.
Simama kidogo hapo ujifunze jambo. Mungu anasema lau dunia na mbinguni kungekuwa na waungu wengi, basi la fasadata, mbingu na ardhi zingeharibika. Kwa nini Mungu aseme zingeharibika? Kwa sababu yangetokea mapishano baina ya Mungu na Mungu, yangetokea majibizano baina ya Mungu na ya Mungu, yangetokea kutofautiana baina ya Mungu na Mungu. Yupo Mungu angesema mimi nataka siku 7 jua. Mungu mwingine angesema haiwezekani, 2 jua 5 mvua. Mungu mwingine angesema nyote mmekosea, hiyo yote inyeshe mvua. Tofauti ingeanza hapo. Mungu mwingine angekuja akasema mimi sasa hivi nataka tena wanadamu wasitembee kwa miguu, bali sasa watembee kwa vichwa, wadunde dunde kama vitenesi. Mwingine angepinga angesema hapana, sasa hivi watumie mikono kutembelea. La fasadata, mbingu na ardhi zingeharibika. Mungu mwingine angesema sasa hivi bwana, kina mama washabeba sana ujauzito, kwa hiyo kuanzia sasa kina baba nao wabebe ujauzito. Mimba zingetoka kutoka kwa kina mama sasa zikaenda kwa kina baba. La fasadata, mbingu na ardhi zingeharibika. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja, anapanga kile anachokitaka, wala hakuna wa kumgasi wala hakuna wa kumuingilia. Mungu amepanga atazaa mwanamke, basi mpaka kiyama kitasimama mwanamke ndo atazaa, hatoweza kuzaa mwanamume. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Anakataa kuwepo kwa waungu wengi katika dunia kwa sababu madhara yake la fasadata, mbingu na ardhi zingeharibika. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja, Mungu ameamua kupanga mpangilio wake mwenyewe anaotaka, wala mpangilio haulizwi na mtu. Faalun lima yurid, Mungu anafanya kile anachokitaka. Lakini ili kuiendea hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika Qur'ani, katika sura ya 21 aya ya 25. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wama arsalna min qablika min rasuli, hatukumpeleka hatukumtuma kabla yako mtume yoyote, ila tulimfunulia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi, basi niabuduni. Shika maneno hayo katika Qur'ani. Mungu anasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni. Ukisikia neno mimi lina maana kwamba Mungu ni mmoja na nafsi yake inakuwa moja. Mungu ni mmoja na nafsi yake inakuwa moja. Hapa tuna wakrash wale wanaosema Mungu ana nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna maandiko hayo katika Qur'ani wala katika Biblia. Qur'ani inasema waliopita manabii wote tuliwafunulia kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni ya mmoja, niabuduni mimi. Mimi ni mmoja. Na ukisoma 22:16 Mwanzo, andiko linasema Mungu aliapa kwa nafsi yake. Nafsi yake manake ni moja. Hajasema nafsi zake, amesema nafsi yake. Hiyo ni Mwanzo 22 mstari wa 16. Lakini Qur'ani inatupeleka sasa katika vitabu vilivyotangulia na kutuambia kwamba vilifundisha kwamba Mungu ni mmoja. Je, Musa aliyepewa Torati, Musa aliyepewa sheria, Mungu alifundishaje? Ukisoma Kutoka 20 mstari wa kwanza, andiko linasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi, shika neno hilo. Qur'ani ilisema mimi. Biblia hapa tunaambiwa Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako. Vipi unasema kuna waungu watatu? Vipi unasema kuna nafsi tatu za Mungu?
Mimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sikiliza maneno haya. Wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda miaka 530 wakitumikishwa katika utawala wa Farao. Na historia yake, wana wa Israeli wanaingia Misri, historia yake ilikuwa kubwa sana. Ipo siku tutakuja kuieleza. Historia yake inaanza kwa Yakubu aliyekuwa na watoto 12 walioitwa wana wa Israeli, na Yakubu mwenyewe aliitwa Israeli baada ya kuwa mtembea usiku. Isra manake mwendo, Laili manake ni usiku. Yakobo alikuwa anapenda sana kutembea usiku, ndo maana akaitwa Israeli. Na siku alipopata watoto wake 12 waliitwa Bani Israel, kwamba watoto wa Yakubu waliitwa watoto wa Israel. Lakini kuna historia ndani yake kubwa sana ilipitikana hapa. Alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Yusuf. Mungu alimuumba Yusufu akiwa mzuri sana. Yusufu alikuwa mtoto mmoja mzuri sana. Yakobo akawa amempenda sana Yusufu kiasi ambacho mpaka ndugu zake wale waliona wivu. Ilifika mahala Yusufu siku moja usiku aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto, alimsimulia ndugu yake, akamsimulia baba yake, hakika ya baba, mimi nimeota usiku vitu 11, jua na mwezi, nimeona vitu hivyo vinanisujudia. Anasema nimeona vitu hivyo vinanisujudia. Babake akamwambia, mwanangu, usisimulie ndoto yako kwa wenzio, watakufanyia vitimbi. Tunafundishwa sio kila ndoto inasimuliwa, lakini tazama Yakubu alivyotafsiri ndoto, aliona mwanawe atakuja kuwa mfalme mkubwa sana kwa namna ya kutafsiri ndoto. Leo kila mtu anatafsiri ndoto, inafika mahala wengine hata ndoto maana yake hawajui. Kutafsiri ndoto ni somo maalumu linalojitegemea. Kwa mfano, ukimsoma mwanachuoni mmoja ambaye bingwa wa ndoto, alijiwa na watu wawili. Mmoja alimwambia, bwana, usiku nimeota mimi napiga adhana sana, usiku nimeota mimi napiga adhana. Akamwambia, wewe ndoto yako inaashiria utakwenda hija. Na kweli yule bwana baada ya miaka miwili akaenda hija. Lakini akaja mwingine akamwambia, bwana, na mimi nimeota napiga adhana. Akamwambia, wewe ndoto yako utakamatwa na kitu cha wizi na utafungwa. Na kweli baada ya mwezi fulani yule bwana akakamatwa na kitu cha wizi akafungwa. Wanafunzi wakamfuata wakamuuliza, mbona jambo moja umetafsiri tofauti na limetokea? Akasema, yule wa kwanza aliyekuja alikuja na sura ya bashasha katika uso wake nilivyoiona, na ile adhana aliyoisikia ni ile adhana ambayo Mungu anasema katika Qur'ani kumwambia Ibrahimu, waite watu waje hija. Kwa hiyo adhana iliyosikia ni wito wa kuitwa kwenda katika hija. Lakini yule wa pili alivyokuja, nilipomtazama sura yake nikajifunza jambo, na ile wito aliyousikia ni ule wito ambayo Yusufu aliyekewa kitu kule Misri, alafu ikatangazwa wito kwamba hawa wameiba. Nikajua huyu kwa sura yake adhana aliyoisikia ni adhana ya wizi, na kweli akakamatwa. Kwa hiyo Yusuf, historia yake ipo siku nitaisema, naigusa tu kidogo. Ikafika mahala ndugu zake wakapanga njama, wakasema hakika ya Yusufu anapendwa na baba yetu, tufanyeje? Twendeni tukamtupe Yusufu katika msitu mkubwa. Basi wakapanga njama kwamba Yusufu anapendwa sana na baba yetu, cha kufanya nini? Tumtoe katika macho ya baba yetu, alafu sisi tutapendwa. Wakatoka wakaenda kwa baba yao wakamwambia, baba, si tumekuja tunamtaka Yusufu kwa ajili ya kwenda kucheza naye. Baba yao wakawaambia, hapana mwanangu, siamini kwa sababu ataliwa na mbwa mwitu. Wakasema, kwa nini utuamini na sisi ni ndugu yetu huyu, wakati tunatakiwa tumfanyie nasaha? Baba yao akawaruhusu wakaenda. Walipoenda naye, wakati wanacheza, wakamtia Yusufu katika kisima. Historia ndefu sana. Yusufu akaja akaokolewa.
Akaokolewa na wafanyabiashara walikuwa wanaotoka katika biashara zao, wakatumbukiza ndoo, wakampeleka Misri kwenda kumuuza kama bidhaa. Hiyo ndio ikawa sababu ya Yusufu kwenda Misri. Ikatokea njaa, yakapita yaliyopita, wana wa Israeli nao wakatoka wakaenda Misri kwa ajili ya kufata chakula. Hapo ndipo historia inasema wana wa Israeli sasa wakakaa kule Misri kwa muda wa miaka 530 wakiwa katika utumwa wa Farao. Lakini sasa Mungu sasa anawaambia, niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mengine ila mimi. Sikia maneno hayo. Musa anaambiwa usiwe na miungu mengine ila mimi. La ilaha illa Allah. Usiwe na miungu mengine ila mimi. Kwa hiyo Musa anaambiwa asiwe na miungu mengine ila mimi. Anaambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya jua. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Andiko linasema usiwe na miungu mengine ila mimi. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba asiwe na miungu mengine isipokuwa yeye. Kipindi cha Musa kikaenda, kikaja kipindi cha Daudi. Daudi naye alipokuja, Mungu alimwambiaje katika 83:18 kitabu cha Zaburi? 83:18 kitabu cha Zaburi. 83:18 inasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Shika neno peke yako uliwe juu juu ya nchi yote. Lakini alipokuja Nabii Isa alayhi salam, Yesu katika 17:3 naye akatuambia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Kwa hiyo hata Bwana Yesu alipokuja alifundisha la ilaha illa Allah katika Yohana 17 mstari wa 3. Lakini Marko 12:28, na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa wamewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ilipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu anasema, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Lakini Yesu akalifunga hilo katika 18 mstari wa 18. Yesu akalifunga katika 18 mstari wa 18. 18:18 kitabu cha Luka kinasema maneno haya. Fungua 18:18 Luka utakutana na maneno haya. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema, naye ndiye Mungu. Hakuna aliye mwema, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu vitabu vilivyotangulia vinazungumza kwamba Mungu ni mmoja. Shikamana na maandiko haya ndugu yangu Muislamu. Kuwa na wewe dai katika kuupeleka mbele Uislamu. Leo tumelianza somo letu kwa kiufupi sana. Hii ni shahada, nguzo ya kwanza katika Uislamu inayothibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Tukitoka hapo tutakuja kwenye swala, tutaizungumza. Tutakuja kwenye zaka, tutaizungumza. Tutakuja kwenye swaumu, tutaizungumza. Tutakuja kwenye hija, tutazizungumza kwa mujibu wa Biblia, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Wewe cha kufanya, subscribe hapo juu, mfahamishe na mwenzio Ustadh Shafii Online TV kumenoga. Sasa kila mtu anakwenda kuwa mhubiri wa kufikisha neno mahala ulipo ili lisonge mbele. Usiache kutufuatilia katika chaneli yetu, Kuwa mwanachama wetu, kuwa mtu wa kwanza kupata vitu vya aina mbalimbali. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakante utasema.